Tulikupea kazi na hatukutaki.
We have spoke with our police.
Tulipea job, hakuna kitu anadu.
Tumeongea na our police and our police wamesema watapigana.
Hakuna. Hakuna. Iko hivi. Niambieni kwa nini nisome PhD? Nisome PhD alafu niende kufanya kazi ya maid nini majuu. Hawa watu wa majuu wanakunywa kofi ya Afrika, wanakunywa chai ya Afrika. Ndio watengeneze tissue, lazima wahitaji vitu ziko Afrika. Sisi si mafala, tumesoma.
Our leaders need to be realistic.
You need to be realistic. Na haudeal na watu wa 80s, unadeal na watu wamezaliwa juzi. Sisi ni moto.
And you spoke about
Hata ukuwa na askari wangapi?
We are the majority and we are suffering.
Ndio Kenya ipate freedom. Ndio Kenya ipate freedom, hakukuwa na guns. Mi najua sahii matajiri hamuongei, lakini kuna siku mtaongea.
Manzee, sisi ndo tutaumia, sisi jobless Kenya.
Kuna siku mtabonga matajiri. Muna watch Netflix sahii, but kuna siku mtabonga.
What's up guys, Nicolo hapo hivyo, na leo ni kama hatuna podcast, tuko na real talk. Tunaona wale maboi, wale watu wamekuwa kimadua pale kwa nini? Kwa protest since last year, si ndio?
Kwa protest.
Yeah, so ni kama sasa tumefika one year.
Ni one year down. Ni one year sahi.
Yeah, na leo naona ni kama gava iko na kazi bigi sana.
Sana.
Sana sana juu kucontrol watu wenye wana leader, but then ni hard.
Ni hard pia. Juu unajua jamaa wako funded na nani na mjitokeza watu wengi, unajua hakuna mtu amesema tienda na finance ama yeye ndio leader wao.
True.
Sasa unajua ni people's government.
True.
Ni movement ya watu wametokea wakasema ni aje leo tuende pale. Hata nimeona wameka security pale. Nimeona status wameka security pale, nimeona CBD hapo ukipita ukiingia parliament. Wameka hizo tumawaya lakini wame fence fence.
Wamefence. So sijui kaa tuko na mgeni hapa hivi, labda atajiintroduce alafu tutajua most, ndio?
Wazi.
Yeah, ni aje man?
Fit sana kabisa kabisa, mtaani Kariobangi North.
Uko freshi? Mtaani gani? Kariobangi kuna protest kweli?
Ah, so far ni kuko peaceful, lakini mashops kadhaa ndio zina operate. A few wameamua tu kufunga cause wameona kuna ja kurisk. Yeah.
Unajua si tulitoka mapema, tulitoka around 5 hapo hivyo, ilikuwa imepata kaa tuko tao, at least tuchukue coverage ile vitu zina happen happen huko. Na by the way tumeona vitu mob, mapolisi wamekuja in large number, unaona? I think sasa gava kaa ilikuwa imejipanga sana, but unapata maGen Z pia wamekuja in large number pia. Sasa sijui kama gava ita manage kucontrol hii crowd.
Ah, obvious watamanage. So nimeona kwa Mbulu wametokea na mawater cannon zimesetiwa pale hivyo Parliament Road. Na zingine zimekuwa along nini? Inaitwaje? I think ni KICC.
Yeah. So gava leo ina kazi bigi sana ya kufanya.
Na pia naweza sema walikuwa wamejipanga. Because actually 25th ilikuwa imeanza kutrend last month.
True.
But sasa as of yesterday sasa ndio ilikuwa ina trend sana na hata bado haijafika. Sasa what if today?
Unajua kitu inaniuma ni kitu painful sana ni nimeona wase wamejitokeza in large number na they are not afraid. Nimeona hadi kuna wase from jana walikuwa na book nini morgue. Wako free wana book morgue by the way, yeah.
Yeah.
Sijui unaweza chukuliaje hivyo pinches.
Niliona pale Anne Mwangangi by the way ni jamaa fulani, dem fulani anafanya kazi kwa Mog na nimeona waja. Bado hata kuna jamaa alimtumia dhao.
Watu wameanza kumkunya.
Deposit.
Kuna jamaa alimtumia dhao akamwambia ni aje ni deposit yangu ya sanduku, so nikidedi kwa maandamano wewe make sure hii umetengeneza fiti.
Umetengeneza.
Hapo kuna jamaa mwingine pia akatengeneza eulogy yake. Akasema ni aje mimi nikizikwa, amejendekaje hapo hivyo, amezaliwa 1999 na amekufa June 25th 2025. So unapata sasa, unapata Wakenya sasa, Wakenya wengi unapata mostly the fear is gone.
The fear is gone.
The fear is gone.
By the way, unajua hizi vitu zina happen ukiangalia unapata Wakenya wamechoka.
Wakenya sasa wamechoka.
Wakenya wamechoka juu sahii hakuna mtu ana rule. Ni wasee wanajitokeza wenyewe.
Gava ina defend, but watu wenyewe wanatoka. Sasa unajua si kaa kitambo ile design unapata opposition leader alikuwa na control watu watoke kwa street, but sasa watu wanajitoa wenyewe.
Sasa tu wenyewe.
Kumaanisha watu wamechoka. Gava I provide vitu ina nini, ina promise.
Ina promise. Unajua kitambo tumekuwa na maandamano, tumekuwa tuko na maandamano. So unapata kwa hizo maprotest zetu tulipatanga ni tribe moja ndio kuna jitokelezeanga.
True.
Unapata kama ni Wajaluo wanasema inasemekana ni hao ndio penda maandamano. But ukiangalia siku hizi unapata this time round ni kila msanii anajitokeza.
True.
Unapata watu wako pale, unapata vijana, unapata mamadha. Yaani kila gender iko pale, kila tribe iko pale. So sasa hii Kenya watu wamesema as one.
Yeah.
Sasa watu wako pamoja sahii. So if anything happens, lazima justice ifanyike. So hata venye waliua nani, waliua Ojwang, bila media hatungejua what is happening.
True.
So kuna venye pia influence ya media, hizi platforms za social media inafanya watu wanapata hiyo courage pia.
True.
So sahii huwezi, yani huwezi kimbia, huwezi, you can't escape from murder.
True.
Lazima justice ifanyike. So wale wenye walimadwa last year, so since then hatujapata justice, lakini tuna hope lakini justice itakuja kupatikana hapa mbele.
Kweli. Unajua the painful thing ni unapata government yenye hata kuna koga na channel ya KBC but hajai highlight hizi stuff. Unapata ka ule jamaa alimadwa, ule msee wa nini, ule jamaa wa mask. Ule jamaa unajua kama si watu kuwa na simu hakuna mtu angewaiona hata hiyo scene, si ndio?
Si ndio?
I think so. Sahi social media pia imekuwa one of the nini voice ya vijana ama wa Kenya kufikia hao viongozi. Unaona? Sasa unajua hao viongozi pia sahii it's high time pia unaona hapo mahali imefika. Inafaa pale hivyo kuanzia from the president mpaka huku chini watu wabadilishwe wote.
Tunafaa kubadilishwa.
Ndio vitu zita change. Ama Felo, unaonaje?
Actually hiyo ni ukweli. Mi nasema Kenya sahii tunafaa young leaders. 'Cause hao young leaders ndio wanajua shida yenye challenges yenye wasee wa young wanapitia. Tukiangalia kitu ingine, mi nimezaliwa kama sijui nani ndio nani ndio nani, sijui nini, yeye ndio sijui leader wa kina tribe gani nini. As much as Gen Z siku hizi they are tribeless and fearless, hiyo ni kitu poa. But tunafaa kuconsider a new generation of leaders sasa inafaa ianze sahi, the moment 2025. 'Cause wanasemanga better to be late than never. Actually tunafaa tunaanza sahi from the head to the top, 'cause wanasemanga one rotted tomato in a basket inamaanisha hizo zote zimekuwa spoiled.
Ina spoil. Zote zimeharibika.
So tunafaa kuchoose another generation of new leaders and they should be young. So ndio ukiangalia, for example, tukienda place like Burkina Faso, imagine Ibrahim Traore hata hajakanyaga 50. Ibrahim Traore ako na, I think ona nini, ako on his late 40s hapo, anaelekea 50. But angalia design ametransform nini? Ametransform inaitwaje? Nchi yake. In a span of 2 years, huo jamaa shalipa deni yake yote.
Ndio sasa.
Ndio usikie. So tunafaa leaders wapya. Na maGen Z, mi nasemanga Gen Z ndio the chosen generation kwa hii nchi.
Kwa hii nchi.
Another thing, we are the most liberated from colonial rule. As much as si wengine tulizaliwa enzi ya Moi, Moi from sikuwa fiti pande ya history, but mi najua Moi alikuwa anafanya vitu fulani fulani. So another, ukiangalia hiyo tactic yenye I think Ruto pia nikaa anatumia hiyo tactic, but siku hizi tuko na advantage. Kuna smartphones, internet speed iko juu sana.
Iko juu sana.
So ukisema ati unaficha kitu, siku hizi ni ngumu sana ufiche kitu. Like kama ile incident ilifanyika Thika ya Karau kumadwa, nini ilifanya ikajulikana?
Simu.
So kuna vitu zingine siku hizi huwezi ficha. Utaona na umeficha, lakini kuna mtu kwa dirisha mahali kwa nyumba alishachukua. So hiyo ndio kitu naweza sema tu.
Mi naona vile amesema ni ukweli. Sahi time hao wazee wa hang their boots. Unajua ikikataa imekataa. Sahi the moment we hata opposition leader sasa yuko strong, unajua hivyo. The likes of akina Raila Amolo Odinga tunajua the famous one. So unapata nilikwambia kila siku kolo ukikula lazima kuna table manners, unaona? So huwezi ongea.
Yeah.
Sio kinafanyika sahi. So ule jamaa pale anakula. So actually hawezi ongea against the government, unaona? So sahi hii ndio chance mzuri kama sisi kama Gen Z, sisi kama ma youth.
Tuchague hata mmoja wetu mwenye anaweza pinga serikali, ule mtu ako strong kwa siasa. Though unaona kuna watu wako strong kwa siasa kama Senator Sifuna na likes of akina Babu Owino.
Babu Owino
Hao jamaa ndo kama hao ndo wanaweza kuwa mentor wetu. So mtu kama Raila akishikana na watu kama hao, awapelekeni mbele, tuonyeshe hii ndio way forward. Sisi kama mafans wake tutamfuata kitu atasema. So unaona up to date hajaongea kwa nini? So people are wondering huyu jamaa ameenda wapi? Unajua hata juzi gazeti imetoa, walitoa statement nyingine ya gazeti, ilikuwa ni gazeti gani, wakasema watu wamebetray Kenya. Kulikuwa na picha ya Gwambo, kulikuwa na picha ya Gwambo na picha ya nani ule Kasamuel ule, picha ya watu wawili.
Eh, Kasamu yule by the way alikuwa Gajenzi.
So unajua sahii Wakenya wanaona ni kama hao jamaa wamebetray. Juu the moment Wakenya wanakuhitaji, the moment you show up, inamaanisha basi wewe they have nothing to do with you.
True.
So sahii time pia sisi kama youth pia tuangalie leader mzuri mwenye tunaweza nini, tunaweza chagua.
Kweli.
Akina Gachagua hawawezi tusaidia. These people are just in politics. Hao wataenda pale tunataka kura zetu. So kama asubuhi nimeona asubuhi wameenda pale Catholic Basilica, wameenda kuomba. So jamaa they are all about campaigning. So wana campaign na nyinyi. Wanataka nyinyi ikifika 2027 mnaona kama ndio watu wazuri. Hakuna mtu mzuri pale Kolo.
Hakuna.
Hata jamaa wasitudanganye, sijui DCP chama ya Gachagua hizo. Those people hao wamekuwa kwanza serikali kwanza kitambo. Na kuna watu wametusaidia nayo since then.
Hakuna.
So
Unakumbuka hata ile enzi yenye alikuwa Gadepa deputy, alikuwa anaongea vibaya sana.
alikuwa deputy alafu anaanga vibaya sana. So mbona sasa hii amechange mind yake? Inamaanisha politics are dirty game. So mtu akienda pale, hata before tuchague this mwenye tuko naye side the president, alikuwa na manifesto mingi sana.
True.
Nakumbuka akituambia in the next 100 days tutakuwa somewhere. Sisi mimi nilingojanga 100 days ikaisha. Nikampia hadi mwaka, lakini since then hata nikiangalia impact yake na mimi venye nimekuwa kuanzia kwa serikali hadi saa hii, nikisema nasema tu nothing have changed.
True.
Juu kama maendeleo ameendesha labda sioni. Juu maendeleo nimeona ameleta ni affordable housing. Nikiangalia affordable housing wenyewe wanalia,
na Talanta.
Hao wenye unajua hizo affordable house hata tukiongelea saa hii ni hata watu wakianza kuishi kwa hizo nyumba ni atakuwa anapewa do.
wanasema hey, juu mimi naona kama juu zile kuangalia zile affordable housing watu wako wanapatiwa do punch punch, uende pale advertise kampuni.
Hakuna do yote itakuwa inasaidia mwananchi.
So ulikuwa unapewa, wewe ulikuwa unatumika kama advertisement. So unapewa kifungu naambiwa ni aje, wewe enda pale useme hii boma ni yangu, which pia si kitu fair.
Yako.
Unaona? So mimi sioni kama term, hata kama tunasema ataenda term moja, lakini hao jamaa wanajua wanacheza game zao.
Kweli.
Unaona?
So mi labda vile naweza ongelea hii mambo ya opposition leader. Unaona Raila sahii. Sahii Raila ashazoeka. It's high time sahii pia tu come tuchanuke tujue.
Ashazeeka.
Umzae hata sahii akichukua kiti ya uerezo, ye mwenyewe ashazoeka. Akona ile mentality ya kitambo. Unaona?
Unakumbuka ile mbo ilikuwa inasemanga hii ni system ya majambazi. So system ni ile ile.
System ni ile ile.
Kama ulikuwa tu on the previous government, hakunanga tofauti.
Una.
System itakuwa tu ile ile ile. That's my take.
Na sijui leo unaona kama magunzi wamekuwa sponsored kweli?
Hey, leo sidhani, leo sidhani. After what happened on last week on Tuesday, sidhani, sidhani.
Juu nimeona by the way vile tumekuwa tao tumeona somehow imekuwa peaceful, but kuna sometime pia imeanza kuwa na chaos mara mbio mbio hivi hivi, unaona mapolisi wamekaa, unajua wanajaribu kuzuia lakini namba imekuwa high sana.
Eneo imekuwa hai sana. Unajua
Namba imekuwa high. Unajua sasa nashindwa direction, watu wanaenda pande gani?
ni kama kawaida watu, nimekwambia pale tao leo watu wamekuja kuhonor their people. So unajua sisi kama ni cult yetu imekuwa iki happen, ni kila mtu anafanya ngei stuff. So unapata mtu akiliwa mahali fulani, unapata hiyo area inakuwa ni kama hiyo area inaenda pale, tunaweka candle zetu, tunaweka maua zetu, tunamuhonor the dead people. So hii ni peaceful demonstration. Not unless kama polisi wata engage into violence. Lakini pia inakuja kwa pande yetu pia sisi kama manini mayouth, watu wamejitokeza kama protesters. If you keep peace then mtamaliza kwa amani. Unajua peace huwezi piga na violence. So violence inapigwa na violence. So the moment tumeweza kuharibu vitu tao, the moment pia polisi wata engage. Na polisi waki engage pia nimeona pale Murkomen ameweka watu wake. So hao pia hawatakubali maovu ikiendelea na wanaangalia juu
Kweli.
Kwanza unaona ukiongelea kuhusu Murkomen. Murkomen leo nimeona clip fulani alirauka mapema, mapema vibaya sana.
mapema sana.
Sasa anashindwa alikuwa na dunini ya venye alikuwa anarauka.
Wamepanga wasee, watu wamepangwa. So wanakuambia so violence ita nini na violence ingine. So sasa hii watu wakeep tu peace na wafanye shughuli yote tao na wasiengage into war, then wamalize tu kivyao na waende.
Yeah. Na huku mtaa labda, hebu mtaa kumekuwaje since asubuhi?
Amto iko fiti. So far so good, hakuna mambo, hakuna issue yote yenye imearise. Ni venye tu sasa kuna ka tension tu fulani. Like nimeona hadi Outer Ring hapa hivi Yani is like sijaiona outer ring ikiwa hivyo clear. Magari ni kidogo hadi unaweza hesabu.
Movement iko chini.
Movement iko chini. So ina movement ikiwa chini inamaanisha inaenda pia ku affect business.
Ina affect business.
Yeah. Cause unajua transportation ina facilitate biashara zote.
Kweli.
Ndio biashara nini, goods yako ikufikie, services yako uende ufanye. Lazima movement ikue. But so far movement iko chini kabisa. Na mtaa nayo, mtaa imetulia, but tension nayo iko. Hiyo sisi sidanganya.
Kweli.
Unajua kama kuna maandamano unapata kuna ile fear ya watu wa biashara. So pata mjamaa anaamua yeye asifungue bizi, juu anasema siku moja ni hasara, lakini ukiangalia kama leo economy ya Kenya itakuwa imeanguka.
Kweli.
So unapata kitu kama hizi maandamano zina affect sana hata economy ya Kenya sasa hii. So una imagine sasa mtu amekaa kwa hao na kuna shop pale itawana filaje. Mjamaa ana amani na pia leo ilikuwa ingie mjini, ilikuwa piga shughuli yake. So unapata vitu kama maandamano, gava ni kitu, unaona kitu kama hii si happen. Gava yenyewe inafaa kuwa inajua kitu gani tunasema. Unaona tukikuwa na last year protest maandamano kuhusu financial bill. Hii financial bill walileta lakini hatukuletewa.
Kweli.
Hatukuambiwa ni aje hii kitu ndio imekam. Na hii kitu imekam tuduni aje, piteni through tuone nini makosa tunatoa nini, tunaongeza nini. So unapata pale waheshimiwa walikuwa na kiburi ya kusema tikiti lazima ipite na by four. By force.
By force.
So people pale nje walikuwa angry, watu walikuwa angry hapa wakasema hapana. Unajua mheshimiwa yeye yako kwake, yeye sio na shida juu yako kwa pesa, lakini kwa kama mwananchi nayo aona hii ikipitishwa nayo itakuwa ni noma, unaona? Sasa unaona sasa pande yao pia, pande inaweza ongelea pia pande ya wabunge pia.
Pande yao ndo wanafaidika.
As much as pia uko pale kwa hiyo kiti pia, angalia pia wewe pia jaribu kuingia kwa kiatu ya common mwananchi vile anafeel pia.
Kweli.
Hapa si hapo nje ni kudeli. Yaani kunoma. So ukiona tu ikipingwa inapingwa jenyewe ili kunatumiza sana.
Kweli.
So wangetusikiza vitu kama hizo zingefanyika. Sasa tungekuwa peaceful mbaya sana.
True. True. Alafu unajua kitu inanifurahisha ni unajua hii hata protest vile imekam, kila mtu ako against kitu moja. Unaona? Hakuna utapata ati tribe moja ina dis tribe ingine. Watu wameungana. Na ndio maana kuna ngoma fulani ilikujanga ile ya kina nani wanaitwa aje hawa, wanaitwa aje wale wase Wakadinali, eh.
Watu wako the same. Wakadinali.
Kardinal.
Walisemaga siku moja mayouth wameungana. Na by the way hata ukiona sahii watu wameungana, si ndio?
Na ni tuna happen.
Alafu kuna kuwaga na hii kitabu ya kama ulisoma nini Tumbo Lisiloshiba.
Tumbo lisiloshiba.
Sasa ndio tunaishi hizo enzi.
Sasa tunaishi hiyo era.
Yeah.
Tunaishi hiyo script hiyo msee. Na sahii gava by the way inafai kuwa serious na hawa mapolisi sana sana by the way ndio wanatumikaga vibaya.
Sana.
Wewe kama polisi, wewe unajua ni mzazi, usiende pale kunyanyasa mtoto wa mwenyewe mwingine. Wewe fanya kenye imekupeleka hapo hivyo. Polisi kazi yake inakuwa ni ku maintain law and order, si ndio?
One wonder.
Yeah, so we kama polisi ukiona kama kuna kijana pale ana misbehave, we chukua simu yako mpige picha, then after hapo mtapatia DCI hiyo kazi waende watafute watu, si ndio?
Fanya kazi yao.
That's the right way yenye polisi anafai kuwa na work nao pale kwa maandamano, juu pale unajua watu wana vichwa tofauti. Kuna ule mtu amekuja tu kuprovoke, kuna ule mtu amekuja kuprotest tu easily, na kuna wale tu pia wamekuja kazi yao uizi, unaona?
Yeah.
So it's high time by the sahi vitu zinafai kuwa fiti, zirun too smooth, unaona? Juu hata for example hata kama ni polisi sahi, unakumbuka ule jamaa alishoot ule hoka alikuwa anauza mask, alikuwa na intention ya kuwa hakuwa nayo, si ndio?
Hoka.
Labda alikuwa anataka kumkomesha, ama for example alikuwa anapiga ipite, si ndio? But ikampata. Sasa anaenda hapa kwa wapi? Ame lose job, ameenda jela.
Ako jela.
So ukiwa pale hivyo kwa street, wewe ni polisi, tumia kirauni yako vizuri, si ndio? Yeah.
Hivyo venye umesema, unajua hii masomo ya kirauni umesema kuna bunduki, wewe ni polisi, lakini ukitoa gwanda zako wewe utabaki mraia.
Mraia,
Unajua hata hii Kenya pia ni yetu sisi wote.
True.
Hata hao makarao hii Kenya pia ni yao. Makarao pia wanalipa bill hapa nje, makarao pia wanalipa school fees. So unajua kitu kifanyika itatu affect sisi wote. Hakuna mtu perfect pale.
Kweli.
So hata kama tuseme ati polisi wanakuwa wanataka kuengage into vita, jua pia sisi tunawapigania pia. Na pia unapatanga pia dono kidogo. Hata hii financial bill pia kuna venye ilikuwa iumize pande yao.
Kweli. Ni noma sana manze, ni
Sasa ni noma mjamaa.
Noma noma.
noma, ni noma. Na unadhani leo hii maandamano we vile tumekuwa na wewe tao, unaiona aje inaishaje?
Obvious maandamano kunanga na njia mbili. Pale ni either ikuwe peaceful, which though itakuwa ni ngumu ikuwe peaceful juu unaona pale watu wamekasirika. Lakini sisi hatuombei mabaya kuhusu maandamano. Tunataka tu maintain peace, hiyo peace and order, both protesters and the police.
Yeah, man.
Wacha kila mtu afanye shughuli yake pale tao, kila mtu akuwe na amani.
True.
Mimi watu wakienda mboka kesho ikuacha vile uliwacha shop yako, ukikuja
Uipate hivyo.
Upate venye ilikuwa.
ukirudi upate venye ilikuwa. Itakuwa ni painful sana huko kwa maandamano, lakini unapata mali yako iliharibiwa. So na wewe imagine wewe ni mfanyakazi biashara, hii ndio kitu yenye familia yako inategemea.
Kweli.
So mjue pia inakuwa ni noma.
Kweli. Unajua kitu inanifurahisha since last week nimekuwa nikiona hao watu wenye wako na maduka tao wamekuwa wakiseal hizo duka zao, wanaongeza security, wanapigilia machuma zingine ndio at least iwa provide a strong security juu ya mambo ya leo, unaona. Na I think leo siku ya leo na itakuwa noma. Mi unajua naona hii maandamano ya leo inaweza kuwa strong kushinda hata ile ya last time.
Inaweza kuwa noma. Unajua hata last time ulikuwa unapata kila sector, kila area ama kila street ulikuwa unapata. Unajua saa maandamano unapata wale wa jamaa wenye wako pale kwa maandamano au yuko base moja.
Kweli.
So people are just coming from all over the street.
Different
So unapata
Different streets.
yeah.
different streets, watu wanakuja na wanapatana pale katikati. Sasa unajua senye nyinyi mnazubaishwa pale, wengine wana round hivi wanakuja hivi. So watu wamejitokeza wengi. Hata nimeangalia turnout leo, watu wametokeza wengi na watu wana job.
Kweli.
Unajua hivyo?
Kweli.
Hiyo ndio kazi. Hiyo ndio kazi sasa.
Sasa unajua the reason yenye watu wana job, I think ni pia leaders. Leaders wamekalia hiyo kiti, hata mwingine hataki kuachia hadi vijana. Eh?
That's what tunasema it's high time sasa sahii to replace hizo seats.
Eh.
Hizo seats zinafai kureplaciwa. Hata mimi nilikuwa na prefer kama for the coming president, mimi nilikuwa naomba tu akuwe ni youth mwenye anaelewa background ya vile huku chini kuna kaanga, unaona?
Background ya msee.
Isikuwe ni tena wale wa jamaa wale wale tu ndo wanabaki kwa hizo viti. Hizo viti zinafai kubadilishwa.
Inafaa kubadilishwa.
Parliament sasa inafai kuwa inakuwa na watu new, new faces.
New faces. Tunafaa kuwa new faces pale kwa serikali. Hii mambo tunaenda pale tunaona tu same faces from since I was born hadi saa hii. Ni wale wale watu pale, yani unatolewa hapo unakuwa mbunge, unakuwa mayor, unakuwa councillor, MCA, wote hapo unaingiza kwa CS.
Wewe ukuona nani
Sasa unajua kitu
Unaingiza kwa CS.
Gachagua? A good example ni Gachagua. From MP to deputy. Eh, huyo jamaa
very big step
Mjamaa amekulia.
hiyo ni a very big step hata kama alichujwa na gava.
of which hata si poa.
Mjamaa amekulia bana. So unapata watu kama unapata MP anakata 10 years hajabadilishwa, mjamaa ako tu within the circle. Yani hii ya serikali hataki kuachia watu wengine. Na kuna hadi wazee kwa serikali, jamaa kupiga 90 na bado
Unajua ni technology vile ulisema, technology by the way imekuwa high, imeimprove, yani ina favor sana, unaona. So for example sasa hivi vile election inaenda kuja hii 2027, unajua mimi najua Gen Z watakuwa na hesabu hii, watakuwa na count, IEBC pia na count, na niko sure kuna jamaa fulani fulani pale pia amefanya IT, najua atakuwa na hizo mahesabu zake, si ndio?
na pia ABC na count.
Yeah, so this time watu wamekuwa wajanja design, hata gava vile nyinyi mnafikiria haitakuwa hivyo vile mnadhani.
Lazima.
Kwanza na tukiongelea mambo na election ya 2027. Bana, maGen Z walilia hiyo siku hakuna kuenda home. Mnahesabu, tunahesabu.
Naona sawa.
Ndio sasa in case nani ashinde Ruto. Pale kwa comment section niliona ati imeandikwa utatuambia nani alikupigia kura. Like hii generation ni ngumu yani kucontrol. Ni ngumu kuicontrol. We msee ashakwambia wakihesabu tunahesabu. Na katiba yenyewe inasema unapiga kura na unaenda home. But round Gen Z wamesema hapana, hakuna kwenda home, tunakaa hapo, wakihesabu tunahesabu. If they verify we also verify. Wakipeleka huko sasa ni venye Bomas of Kenya nasikia kuna development inafaa iundwe huko. Sasa sijui round National Police Station itakuwa wapi, maybe Kasarani. So wakipeleka huko pia wao wanaenda.
Pia wanaenda.
So ni kuverify hii na hii iko hivi, ilitoka aje huko, hivi ndio imetoka, imekuja aje, hivi ndio imekuja, wana compare to proceed.
But to your view, unaona kama Ruto maybe anaweza rudi term ingine?
Hey, sidhani.
Kuna chances.
Lakini unajua kitu moja yenye mnasahau, unajua hata watu wa kwao wenye waliwapigia kura wanalia up to date.
Wana complain.
Kwa nini? Unajua ukipigia mtu wenyu kura uko na that high expectation juu wenyewe si tulikuweka hapo mjamaa.
Mtasaidika.
So mbona sasa umetugeuka, unaona?
Umetugeuka ya.
So unajua huyu jamaa ni kama sahii, yani si it's not all about tribe sahii, ni kila msee.
Yeah.
Kila mtu amtaki.
True.
The young, hadi the young generation. Juzi nimekuwa pale TikTok, naona watoi hadi wametoka shule wana chant jina yake.
Gen Alpha.
Atu jamaa anafaa kuenda. Mtu mwenyewe hata ana idea na kura. Lakini yeye anajua tu jamaa anafaa kuenda.
Akwenda by the way.
Juu wazazi wanalia, watu wanalia hapa nje, kila sekta inalia. So unapata hata mtu mwenye hata ajui nini inaendelea, obvious atajua nini inaendelea.
True.
So hata ule mtoi atagrow akijua yenyewe jamaa kwa mtu mzuri. Na hata je muona, je piga kura, je vote. Na kitu kingine pia hapa nje pia watu pia sasa time pia watu wachukue ID, watu wachukue kura.
Kwanza mayouth, kwanza sana sana vijana.
Watu wakuja wa vote.
Unajua hapo kwa ID maybe mi naweza tetea vijana. Unaona hapa hivi nje hata ndio election inakam. ID ni gharama kwa mkulima mdogo kuchukua saa hii. So umeona jamaa walishaekanga ID, kuchukua ID lazima utoe do.
But sahi unajua, sahi Ruto aliweka ni sare.
Na hiyo
Sahi ni Ruto ile matime alishikana na Rao.
walishakuja sare.
Hiyo matime wakisaini hizo ma MOU zao. Si Ruto alikuja akatangaza sijui kuanzia leo sijui nini nini mambo na ID ni free.
Na ina work.
So, ina work.
Si juzi si director wetu pale hivyo juzi amechukua ID na alilipa do.
Kuna time fulani wao wanataka kusema ni scam nini?
Hizo vitu haziwork.
Lakini even though hata kama ina nini, ina hivyo ndio system iko hivyo. Bana ni poa kukuwa na ID.
Muhimu sana.
Hiyo ID ndio step ya kuchukua kura na mayouth wachukue kura. Mimi 22 ilikuwa ni 2017, 2022.
2022, 2022.
Manze nilishtuka mimi ndio the only youth kwa nini kwa line. Like nilishtuka nikiingia kwa ndani ya place ya kuvote napata tu ni mayouth sasa ndio sijui ati ndio maclerk. Mpaka najiuliza utakuwa clerk na pia utaki kuvote. Na pia clerk hamwezi ajiriwa nyinyi wote. So the best thing, take your vote 2020, 2027. Na hiyo kura uilinde. Mtu akikupatia do, we kula. Usikose kukula. But ikifika hiyo siku, usikuwe mjinga, usikuwe mjinga. Kwa mtu wise. Ukumbuke ukivote pia ni kama umevotia future ya mtoto wako. Mi like jana usiku nilikuwa napitia TikTok. Msi akauliza zile vitabu tulikuwa tunapewa tiwanga primary exercise books ati siku hizi wapeanangi.
O zile za free.
Like mi nilishtuka. Then nikakumbuka, nikasema I think ndio maana parents wa CBC wana complain sana about books. Juu yenyewe vitabu zilikuwa sare na ulikuwa unapatiwa karibu kila time vitabu. So mi sijui chenye ili happened. It's been long sana tangu niende primary yangu, lakini anyway ni sawa tu.
Sahii lots of things have changed. Unapata kwa hii sekta ya serikali sahii kuna vitu zingine zinafaa kuanga free.
Kweli.
Kitu kama education, ufai kunyima mtoi right to educate.
Health.
Unajua mtoi pale hata kama as much as fee imemkataa, inafaa kama serikali inasimamia watoi wote school fees. Juu ndio sasa mtoi asikuwe na excuse ya kulipiwa school fees. Vitu kama education inafaa unapatia mtoi right. So the moment mtoi ajaenda pale shule inamaanisha hujapatia haki yake kama mwanafunzi. So huyu mtoi anataka grow aje? Atagrow aje yeye kama society itamjudge aje mtu kama yeye? So unapata kitu kama education inafaa kuwa kitu kama free.
Itakuwa noma.
Education na health sector hizi shinda serikali kunini.
Kweli. Ama hata gava basi inafai kuweka percentage fulani wanakulipia mpaka 70% alafu hiyo 30 unamalizia.
Unamalizia.
At least.
Unajua Kibaki alideclareanga education in free within 4 days after swearing in. Si hata 100 days, 4 days.
4 days.
So na hii tukiangalia Ruto, huyu msee anaweza tangaza hivi, huyu yake hata hours tu akisema itawak, nani atapinga?
Hakuna matapinga.
Ndio hiyo sasa.
So things like education zinafaa kuanga free kwa mwanafunzi sana sana.
Kweli.
Unajua if you limit ukifunza mtoi umefunza jamii.
Kweli.
So mtoi atagrow na ile akili anataka kujua more and more and more.
True.
Lakini the moment mtoi amekosa hiyo chance ya kwenda shule, hata pia atagrow na hasira.
Yeah. Kweli. Na mi by the way napenda gava ingefai kuwa na relationship between citizens na government, unaona?
So na government
Wangejaribu kubuild hiyo relationship. Unakumbuka ule MCA ule marehemu ule wa Kariobangi, ule jamaa alikuwa anaitwa Joel Munuve.
Joel Munuve,
Munuve.
Huyo jamaa alikuwa na relationship fiti sana na raia, unaona?
raia
Kuna time ilikuwa ikifika December, huyu jamaa alikuwa na provide, unapata amepeana unga ngano, amepeana chumvi, cabbage na mafuta. So in case kama wewe ulikuwanga hauna kitu yote ya kupika hiyo time, at least umetolewa form. Inakuwa ni wewe unaweza pika nini. Haya, kuna ma interview tumefanya fanya hapo hivi after vile alidedi. Kuna watoi pia walikuwa wanatuita wanataka kuongea kuhusu vitu poa poa zenye huyo jamaa amewafanyia. Kuna time unapata hiyo Christmas anawapea maswiti, yani anavalia bai ya manguo.
Ya luku
Kuna watu hata wamekuwa wakilipiwa rent na ma school fees wanalipiwa, unaona?
rent school fees.
So gava inafai At least na nimekuja kunotice, unaona hii government yetu, hii government ukiwa mtu unasema ukweli, buda unafinywa.
Ah.
Unafinywa.
Unafinywa, unaona? So inakuwa ni noma sana man.
Ni lazima kula nao meza moja. So umejua serikali, government ni kitu imeanza kitambo. Tumekuwa tukiona assassinations, mtu anakufa tu mysteriously.
Kweli.
Unaona saa usipokula na serikali ni hivyo. So watakueliminate na kitu imekuwa kihappen for a very long time hadi up to date. So ukiingia, unajua mheshimiwa anaweza kuwa mzuri akiingia pale, ametaka kura zake, mpatia kura, lakini the moment ameingia pale, kama ni kuiba wataiba wote.
Kweli.
Juu wataulizwa mbona wewe uibi na sisi tunaiba. So ndio unapata pesa kama hizi za CDF hazifiki. Maendeleo hakuna. Juu kwa nini? Doi inatoka. Na pia wanasema we mbona area yako inaendelea na area yetu iendelei? Mbona wewe unataka mbona unataka kututoa makosa?
Mtindo ni ule ule.
So ni either wewe ukule nao ama wakueliminate.
Ndio maana inaitwa system.
Kuna kitu fulani sijui kwa ushai notice. Unaonanga ule jamaa anafanyaga postmortem.
Huyu jamaa.
Huo msee umeanzanga huyu jamaa umeanza kumuona hapo lini?
Huu government pathologist. Hey, mazee toa kitambo.
No jamaa, mi kusema tu kweli pande yangu jamaa hajai kujanga na the true results. Hajai provide result fiti tu yenye inasema yenyewe jamaa hii kitu fulani ndo limuua. Huyu jamaa anakula na gava.
Si ni serikali, ni system. System iko hivyo kwote.
So unapata hata hawa ma DCI wakipewanga IPOA, wakipewanga shughuli. Serikali unajua haiwezi chunguza serikali, unaona?
Hizi ni serikali yenyewe.
So I think pia sisi tunafai kuwa na private nini yenye inafanya ule jamaa akishafanya private pia inafanya yao.
Investigation
At least sasa inakuwa ni result yako mbona ni tofauti na hawa jamaa.
tofauti na hii yangu.
So inafai vitu zinafai kuwa transparent.
So unaona one of the things inatu affect kama Kenya ni hiyo corruption vile umesema. Vile umesema government hizi jichunguze yenyewe.
Jichunguza.
IPOA yenyewe ni ya serikali. So utapiaje serikali yenyewe jichunguze? Waweze jipeana, unaona?
Kweli, kweli.
Hata nakumbuka hii BBC News. Unaona BBC News walitoa cover.
Kweli.
Na BBC News walitoa news yao, waka request gava DCI pia wasaidie na uchunguzi, lakini nikamwambia ni aje haiwaki hivyo. So ukitaka kufanya uchunguzi, fanya uchunguzi kivyako. Na pia usifanye uchunguzi kivyako, juu hauna the right equipment ya kufanya uchunguzi.
Kivyako. Kweli.
Hauna your access to the CCTV, the resources, kila kitu unataka.
Resources.
So unapata inakuwa ni deadly. Hata nimeona juzi IPOA walikuwa na apologize. Kuna juzi nimeona waki apologize juzi.
Kwa hivyo hizi vitu zimekuwa zikifanyika wanajua.
Wanajua wanakanyagia. Wewe niambie, since then tulipoteza watu karibu 60 kwa maandamano last year. Na watu 60, the likes of kina Rex Masai, hadi video iko, lakini bado hujapata justice. Kwa nini?
Kweli, kweli.
Serikali yenyewe inajua. Juu huyu polisi ataua, ataenda pigwe transfer. Wewe kama nini mzazi, wewe mtoto unataka usaidiwe. Labda yeye alikuwa breadwinner. Alikuwa breadwinner, yeye alikuwa baba wa nini, alikuwa anasaidia kila msee kwa hiyo familia. Labda hata alikuwa bro mbiga, alikuwa anasaidia familia. Unaexpectaje hao wengine wadogo watafeelaje? Unaona? Sasa inakuwa inoma manze. Inakuwa ni deadly.
Inakuwa ni deadly sana I think.
So IPOA pia item pia wanafaa kuchunguzwa.
I think gava sasa inafai kustyle up, wakae wakijua watu wamechanuka, watu si wale wazazi wetu.
Wamulikwe.
Wajua wazazi wetu ndo vitu zilikuwa zinafanyika na wamenyamaza.
Eh.
But sasa unapata watu wamesoma.
Si ndio?
Unajua kitu pia inakulisha watu machungu hapa nje ni hii. Unapata umesoma buda, uko na PhD, uko na document zote zenye zinaweza kupe job. Lakini job hakuna. Job hata unapata ziko lakini ni upewi, unaona?
Ama cha opportunity upewi. Cha upewi opportunity.
So unapata ule jamaa hata kama anafai kuretire, unapata atanunulia mtu wa familia yao ama anunulie beste ama wa replace tu mtu yoyote.
Mtu yoyote.
But wewe hapa hivi umekuja umewacha document zako kwa ofisi, unadai kazi, unaambiwa acha document utapigiwa. Wewe mwenyewe ukienda kwa street kesho unapata hizo document zako tena wanafunga nazo mandazi.
Nafunga no mandazi.
Unacheki?
Ni kitu very very painful sana, ni kitu painful sana.
Si fiti.
Unasema imagine umake your effort, umesoma primary, umemaliza, umepata good grades, umequalify pale, umegraduate.
Yeah.
Unajua the moment umegraduate, ya maisha yenyewe uko somewhere.
Kweli.
Qualified.
So wewe hebu ni imagine umegraduate, umevalishwa hiyo gwanda ya kugraduate, alafu unapata hakuna job.
Gown ya. Man.
Alafu unapata mtu mwenye haja graduate anapata kazi mbele yako, ama mtu mwenye hajasoma anakuandika kazi. So zingine pia life pia haiko fair.
Haiko fair.
Haiko fair pia.
Haiko fair. Nani gava yetu inafanya hii?
Nani system?
Lakini unadhani hizi nchi zingine pia hizi vitu zina happen kweli hapa hivi East Africa?
East Africa, Afrika mzima iko hivyo. Afrika corruption inatumaliza. Hatuwezi endelea juu corruption,
Hatuwezi endelea.
Yeah man.
hatuwezi. Sisi hatuna maendeleo. Mimi nikipata pale do, mimi najifikiria mimi na familia yangu. Unaona?
But I think hii kitu Gen Z wanafanya at least pia inajaribu kuchanua hizi nchi zingine.
A wake up call.
Unaona?
Hii ni wake up call na ndio imeanza.
I think kweli. I think
So maybe in the next Tunapiga picha maybe the next future watakuwa wameshape gava.
Kweli. Na mi naomba tu ikuwe hivyo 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 tu.
Wamenye tu hiyo spirit.
Hiyo spirit hivyo hivyo.
Na gava pia wasikie wananchi. 'Cause ukisikia wananchi kuna vitu zingine hazitafanyika kama stori za last year. Si Wakenya walianza kucomplain about finance hata before watu waanze kutoka kwa street.
True.
Na gava ingesikia hiyo shit hata ingefanyika. Number one thing, haingefanyika.
Yeah.
Tungeendelea life normal venye ukuwa. Hata hii maandamano ya leo haingekuwa. Tungekuwa tunachapa mboka, watu wa chuo kama mimi ningekuwa tu chuo normal venye kawaida huwa kunaenda.
Mboka watu walikuwa wanapiga shughuli zao. Kweli.
So it's high time pia gava ianze kusikia wananchi wake. 'Cause ukisema uconsider mwananchi wako, mi nasemanga a leader, you lead by an example.
True.
Na kuna qualities of a good leader.
Kweli.
Usijieke mbele kwanza. Weka watu wenye wako nyuma yako mbele, alafu uende ufuate.
Mbele. Kweli.
So mtu akikwambia hapa, mimi leo kuna venye nimelala njaa. We as a leader unafaa uone ni nini imefanya amelala njaa.
Unafaa kuconsider. Kweli.
Number one thing, before hata ukuje umbaie hiyo lunch. Number two, ukishajua ni nini imefanya amelala njaa, angalia ni aje unaweza msaidia. Like mi husemanga, ukipatana na politician amekuuliza unataka nikufanyie nini, we useme mi nipatie do, my friend, hapana.
Hiyo ni wrong.
Mwambie akuonyeshe how to catch the fish.
True.
Asikuletee hiyo fish,
Akufundishe vile unaishika.
akufundishe venye utakatch hiyo fish ama kupeleke hapa ndio fish tutachukua.
Kweli.
So once ushajua hiyo process, utakuwa unaweza chukua that fish, mnakuja mna nini na familia yako kwa uko nayo na life inasonga mbele. So hautawahi complain. Lakini usema ati ni do utatumia maybe ikienda sana maybe siku 5 na ishe. After that tena unarudi story ya kutamak tena.
Kweli. Ushainotice hawa nini hawa wanasiasa most? Hawa jamaa time wanaombanga kura wanakuanga wanakujanga sana,
Very humble.
Very humble.
wananyenyekea nini nini, wanaleta do, but once ushapeanga hawa jamaa kura wamewin ile stuff, hawa jamaa ulost. Unajua kwa nini?
Wanapoteanga.
Hawa jamaa upotea juu wanajuanga ni mimi hata ndio niko kwa hii kiti, hii kiti nilibuy. Ile do walikuwa na provide inamaanishanga jamaa wanabuy hii kiti. Unaona? So mi vile naweza sema maybe hii coming 2027 election, jamaa kuja na do, we kula, lakini we angalia mtu unapea kiti, ni mtu atatusaidia ama ni mtu ataenda tu kujijenga mbele.
Kula.
Mimi naweza peana hapa hivi example na hapa hivi Baba Dogo. Nimekuwa Baba Dogo, hiyo Baba Dogo ward since nianzange kujua mambo ya politics. Kumekuwa na MCA mmoja amekuwa mayor, amekuwa councillor, sasa ni MCA bado ni yeye.
Yeah.
Jamaa amekaa hapo for more than 20 years since nikiwa mdogo.
Na hakuna change.
Hakuna change. Ule jamaa mi hata sijai muona, mi muona tu kwa hizi poster za election ikifika ndio jamaa namuonanga, sijai muona live.
Yanaonekanaga once once.
Na mtaa inakuwaga hivyo hivyo since kitambo mpaka saa hii. So I think watu vile mi naona vile kunaenda hivi iko tu saa iende hivyo iende hivyo mpaka time itafika hao watu wakitaka kufanya, yani wakujange ground waulize watu ni nini inafanyika. Yani sijui ndakuwekeaje statement.
Wamingle na wasee.
Wanafaa kumingle na wasee watu wa understand wasee vitu wanataka. Yeah. Unaona kama ule jamaa huo MCA nimetoka kumuongelea hapa sasa. Huyo jamaa tangu achukuange kiti, huyo jamaa unajua jai hakuwahi hama Kariobangi. Huyo jamaa alikuwa anaishi na wasee, alikuwa anaelewa vile wasee wanaishi hapa kwa street, unaona? That's why huyo jamaa alikujanga na ukweli na niko sure ni gava iliuaga huyo jamaa.
Inaweza kuwa pia ni ukweli, inaweza kuwa ni ukweli pia hata kulikuwa na allegations pia hata babu yule nikakumbuka kiongelea story.
Inaweza kuwa 'cause kulikuwa na hizo allegations.
So inaweza kuwa ni kama 70% truth iko hapo pia.
True.
Na pia tukiongelea viongozi, unajua pia usitumie power yako kunyanyasa wasee.
Kweli.
Remember that hii wewe una generation yako, unajua hivyo. So unaweka laana kwa familia yako pia.
Kweli.
As much as uko pale wewe ni kiongozi na unyanyasa watu, pia utajua tu wewe familia yako pia haitakuwa stable.
Haitawahi kuwa na amani.
Juu unajua Mungu mwenye tuna we serve one God na Mungu pia halali.
Unajua another thing musemanga as a leader, usipromise vitu mingi.
So pia anaangalia.
Usipromise vitu mingi. Afadhali upromise kitu moja na uhakikishe umeitekeleza.
Yenye unaweza deliver. True.
Ukipromise, for example, nakuja una promise wananchi, nitawajengea barabara. Jenga hiyo barabara na umalize.
Malizana nayo.
Make sure unaimaliza. Isifike ati unakuja kuanza tukikaribia election, alafu hiyo project inasimama, then unakuja unaambia wananchi munichague nikuje nimalize hii. Kwani hiyo time yote ni nini ilikuzulia usimalize?
And financial year inasomwa yearly. Pesa inakuwa allocated yearly.
I think hiyo ni trick.
Kila channel.
Ni trick yao. Na hiyo trick unajua tushaijua, watu washaijua, watu.
And another thing, it's high time us as nini voters, majority ni voters, ndio? Number one, tuna consider resume yako. On short CV ya track umefanya, vitu umefanya. Na tunaangalia kitu ulitu promise. Ulitu promise nini? Barabara.
Iko ama hakuna?
Tukikuja huku, iko ama iko?
Tunati
Kama hakuna, X, wrong. Number two, maji iko. Ulituambia utaleta maji. Maji bado, X. So huyo automatically tunamweka kando, tuna proceed to the next one.
Wrong, wenda. Wako nje.
Hao wote wenye wako sahi tu hivyo tunafanya. Then new leaders sasa ndio tunawaambia usipromise. Mimi nasemanga don't promise a lot of things. Promise tu hata kama ni mbili. Mbili tu imetosha.
Na make sure umedeliver.
Na make sure umedeliver. Cause hakuna jo promise vitu mingi unadanganya mwananchi. Mimi nasemanga saa hii actually saa hii Gen Z ndio wamejaza population ya Kenya.
Kweli.
About sijui ni 70% ya Kenya imejengwa na Gen Z. Number two, about Gen Z, they are the most learned generation in Kenya. Bro, hakuna watu wamesoma kaa Gen Z.
tuna
Si tumeanza kubenefit hii free education na Kibaki.
na Kibaki.
So Kibaki pia ndo the cause of these things. Number two, si ndio tuko na, I think generation yetu ndio sasa imeanza kuona advancement of technology. Na ukumbuke there's this generation inaitwa Alpha. Na sasa yao ndio worse.
Inakuja. True.
Hao wamezaliwa wakapata hizi vitu.
Hizi vitu ziko.
Pap. Wewe ulianza kushika simu ukitoshana na miaka ngapi?
After nikimaliza high school.
Nikiwa mbigi.
Ndio hiyo. Lakini mimi my sister barely at 5 years. 5 years sahi ako na simu, anajua hadi kuioperate.
Tayari ako na
Mimi back then hiyo age hata simu sikuwa iona. So hii generation ndio inaenda kukua worse than sisi yetu Gen Z.
True.
Ni ukweli. So baada same time mdogo anajaribu kuoperate lapi. So this issue that is coming ni deadly, ni deadly. Sasa hii nakwambia sasa watu si wajinga bana.
Sana. Kweli.
Sasa watu wako very very advanced. So if anything happens na watu wameenda tu your spirit, we post tu, sisi tutashare.
Na maybe tukimalizia, unadhani hii nini na leo kunaweza kuwa na maafa kweli ya watu maprotesta
Unajua siwezi kuwa sure cause unajua tukicompare last year tulijua ni kawaida ya kwenda kuprotest na kurudi mtaa.
na kurudi home? Kweli.
But unfortunately vitu zilifanyika. Tukapoteza sijui ni wasee wa sita on that day. Kina Eric Shieni, unaona?
Kweli.
So siwezi kuwa guaranteed vitu zitakuwa fiti cause you never know.
Kweli.
Hii polisi inakuanga kitu kadogo inaweza mprovoke anze fracas.
Kweli.
Na unajua once karao washaanza fracas. Wa Kenya, ule boy alisema huwezi kaa tu chini na ukae tu bu. Usi unafanya nini? Una retaliate tu. Hiyo tu.
So
Mimi nikiangalia in my point of view, atuombei maafa leo ifanyike. Mimi naombea peaceful demonstration. So watu pale mtaani, hata kama unaenda kuprotest leo, unaenda saa hii, make sure ume keep safe. Alafu pia usitembee peke yako pia. Make sure umetembea in groups.
Avoid street zenye hazina watu tao.
Vitu pia juu pia pale pia kuna magoons pia. So kila mtu ako shughuli zake pale. Si kila mtu amekuja pale maandamano. Kuna watu amekuja pale kuja shughuli, kuna amekuja pale kuibiana. So we kuwa careful hapo nje, be safe na tembea in groups.
Kweli. Yeah, mi pia nitasema leo protest by the imekuwa imeanza peaceful na wacha ikuwe hivyo, ikuwe hivyo, ikuwe hivyo kabisa, tusikuwe na maafa yoyote. Juu hata wewe mwenyewe ukitokanga home unakuwaga na ile mentality anaenda kuprotest, naenda kurudi home, si ndio? Yeah, so ikuwe tu hivyo na vile watu walikuwa wamethought itakuwa hivyo. So the main thing nasema ni wale wanabiashara manze na wawishia biz zenyu zikuwe safe na siombei maafa yoyote pale hivyo.
Itakuwa hivyo.
We polisi manze usitumie kirauni vibaya. Yeah man, hivyo tu ndo vile nitasema.
Na kila siku nawakumbusha pale mtaani, chapia na muri yako, chapia na besti yako, chapia na kakako, kila mtu mtaani pale. So usinyamaze, ukiona maovu inatendeka, we fichua, we post, we repost, we tupatane pale social media, au sio?
Yeah man. True that. Yeah man. True that. Alafu kama huja subscribe kwa channel manze, subscribe, alafu notification bell always lazima ukuage umeiweka on. Ndio tukipost video yoyote notification inakujia, si ndio?
Uko ndani. Na Nafelo ukimalizia?
Yeah man. Alafu mgeni
Mi nikimalizia naweza ambia mayouth tukuwe peaceful. Usigonga youth mwenzako. Uliona Guna alikuwa hired. Ye ni youth ka wewe, ye ni Gen Z ka wewe, ye ni millennial ka wewe. Najua hadi millennial walitokea hiyo day kuprotest, hata leo pia wametokea. So huyo youth alikuwa amekuwa hired.
Aenda kuja kugonge, awafanyie mabaya. Isikuwe hivyo. Nasemanga mayouth tunapendana. So tu maintain hiyo spirit. Tusichukiane, tusichukiane. Tushikane, tushikane pamoja. Waswahili walisemanga umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Together we shall stand.
Shall stand.
Yeah. Na sisi si wajinga. Kama wewe ni mjinga, utalipwa hiyo dhao hiyo 200 uende upige mtu. Kesho itakuwa siku yako na utapigwa. Thank you.
Na tunashukuru sana kwa viewers wetu pale nje. Tunaomba kila siku Creative Television is the home of stories, au sio?
Yeah, man.
So until next time, God bless.
Yeah, alafu kabla nimalize, we ukiwa na story pale hivyo, by the way tunakuwaga free each and every day, tunapiganga stories. Yeah, ukifeel free unaweza flex na sisi, we you are welcome, si ndio? Yeah, man.
Kabisa kabisa.
Bless.